Karibu tena katika idhaa ya Lufu Africa Media na tunazidi kukuletea makala ya kuelimisha, kuburudisha na pia kuhamasisha. Na leo tumekuwa tukitaka kuzungumzia swala zima la ufisadi. Ukiangalia vizuri taifa letu lipo katika janga kubwa sana la ufisadi, na mara nyingi tumeweza kusonga nyuma ama kuweza kujilemaza kwa sababu ya swala zima la ufisadi ambalo limekuwa jinamizi katika taifa letu na pia katika mabara kadha wa kadha hapa Afrika ama mataifa. Bila shaka nitakuwa na wenzangu hapa ambao labda Bwana Kizito, nikikuuliza kuhusiana na swala hizi zima la ufisadi, unahisi kwamba chanzo ni kipi? Kwa nini tuwe na ufisadi? Masuala yapi ambayo yanafanya ufisadi unazidi kutokea kila siku?
Nikikujibu Bwana Levi, kuna wakati niliugua malaria sana. Nilipoenda kwenye zahanati nikaambiwa kwamba, niliulizwa iwapo natumia neti. Je, unatumia neti kujifunika wakati unapolala? Nikasema la. Nikaona ameandika kwamba kile kinachosababisha kuwepo kwa malaria kwanza ni uwepo wingi sana wa mbu.
Mbu.
Kwa hivyo ninachomaanisha ni kwamba katika taifa la Kenya kuna mbu wengi tu. Kwa hivyo hao mbu ndio wameleta kuwepo kwa ufisadi katika taifa hili. Na mbu hawa niseme kwamba wa kwanza ni mimi na wewe unayeniuliza kwa njia hii.
Eh,
Sijui kama umewahi tumwa dukani ukiwa mdogo.
mara mingi, mara kadhaa.
Naam, iwapo utarejeshewa noti utafanya nini?
Unarejeshewa nini kama salio?
Umepewa, naam, bila shaka kama salio ya zile pesa ulizopewa kwenda kununua kitu fulani.
Utarejesha nyumbani kwa mzazi aliyekupa.
Na je, iwapo utasalia na shilingi 5?
Utapewa ya ziada,
Naam, umesalia na shilingi 5.
utatumia.
Mbona utumie kama sio zako?
Unaona ni kama ni ziada ambayo haistahili kupewa mtu yeyote.
Na bila shaka mtazamaji waweza ona kwamba huo ni ufisadi wa aina ya kwanza au jambo ambalo linachangia kuwepo kwa ufisadi.
Ehe.
Jambo la pili, najua siku zote mhitaji ni mhitaji tu.
Mm.
Nilipokuwa nikitaka, unajua sikupenda kuwa katika taaluma ambayo nipo leo. Kwa sababu gani? Kuna mahali ambapo nilifinywa. Nilitaka kuwa polisi. Sababu ukiangalia sura yangu yenyewe kucheka na mimi mambo mawili tofauti. Kwa hivyo tulipokuwa katika au tunaandaliwa kuwa walinzi wa usalama, tulihitajika kwenda kufanya mazoezi. Lakini kwa sababu sikuwa na uwezo wa kukimbia kilomita 57, ilinibidi pale kwenye kiatu changu niandike elfu au 300,000. Kwa hivyo aliona ile aliyekuwa akitusimamia akaona pale nimeandika 300,000, akahifadhi nafasi yangu. Kwa hivyo ule ushawishi wa kuwepo kwa umaskini inatusukuma sisi kufanya mambo ambayo ni ya kifisadi tu. Kwa hivyo kuandika pale 300,000 inamshawishi kwamba huyu tayari ako na wazungu Waingereza wanaita upper hand. Upper hand. Kwa hivyo ninapata ile nafasi sio kwa sababu nina uwezo, lakini kwa sababu ya kuna vile ambavyo nimeenda nikauza shamba letu, nimeenda nikakopa zile fedha ili angalau niandike pale 300,000 nipate nafasi hiyo. Jambo jingine ni kwamba swala la umaskini limekuwa changamoto, limechangia sana ufisadi.
Umaskini.
Naam, bila shaka. Kwa mfano nakumbuka mbunge wa kule kwetu cha Mahoho alikuja na shilingi 50 50, sema kwamba nikipata nafasi ya ubunge nitakuwa mwakilishi wa nikiwa mbunge katika bunge la taifa nitafanya mambo haya, lakini kabla sijafanya ndio muone kweli ninamaanisha na kile ninachokisema.
Mm.
Kwanza shikeni hizi 50 za soda au za chai. Kwa hivyo ninapopokea zile pesa ninapokea kwa sababu ya ule umaskini wa uhitaji wangu, kwa sababu nilipotoka kule kwenye nyumba bibi alinikaripia maneno akaniambia na urejee kama wanaume wenzako. Kwa sababu gani? Mara mingi nikirejea sirejei na chochote, narejea na mikono mitupu tu.
Mm.
Na bila shaka Waswahili wanasema kwamba mkono mtupu haulambwi.
Utaulamu.
Kwa hivyo kwa sababu ninahitaji wangu ulambwe, itabidi nije na kitu nyumbani.
Mm.
Jambo lingine ni kwamba kumekuwa na ufisadi. Unajua wakati ule tulipokuwa katika shule, wengi wetu tuliambiwa kwamba vyuo vikuu na maisha ya raha mstarehe.
Bila shaka.
Nikasema kwa mfano wakija kuigiza katika shule za upili, walikuja vidosho. Kwa sababu mimi mwanaume wa kawaida nimeumbiwa kuona, na bila shaka baada ya kuona lazima nihakikishe ni kipi kilichokule kwenye nyuma kwenye pazia. Kwa hivyo nikasema kwamba lazima nifanye ari, yani nitie bidii katika masomo nifike huko.
Lakini nilipofika katika mtihani nikaona, hey, haya mambo tunayofunzwa si mambo tunayofunzwa tofauti na yanayokuja kwenye mtihani.
Mm.
Kabidi niwe na mbinu zangu za kufika kule, kwa sababu lazima ningefika nione kilichoko kule nyuma kwenye pazia. Kwa hivyo ikanilazimu niibe mtihani.
Huo ni ufisadi.
Huo ni ufisadi.
Mm.
Unafisidi mpaka akili yako.
Mm.
Kwa hivyo iwapo nitapata muda labda siku nyingine nitazungumzia sana masuala yanayosababisha kuwepo kwa ufisadi katika jamii.
Mm.
Naam, asante.
Vizuri, asante sana. Labda tukikuja kwako Bwana Ezekiel Obomba. Ufisadi una madhara mengi. Labda wewe binafsi unaweza kusema kwamba madhara ama athari hasi ya ufisadi ni kama madhara yapi?
Asante. Labda niseme kwamba ama niweze kukurekebisha kidogo, hatusemi kwamba madhara hasi ya ufisadi, ikizingatiwa kwamba hatuna madhara chanya ya ufisadi.
Mm. Kweli hakuna umuhimu wowote.
Ufisadi ni ufisadi, na ikiwa kwamba unatekelezwa mahali popote, basi tutakuwa na madhara ambayo ni hasi siku zote.
Mm.
Bila shaka usirembeshe ufisadi.
Naam.
Uitwe tu kwa jina lake mahususi.
Ehe, sawa.
Hivyo ufisadi ni kitu ambacho ama hii hali imeweza kuathiri nchi, imeweza kuathiri familia na imeweza kuathiri jamii kwa ujumla, katika ama kupitia njia mbalimbali. Kwa mfano, tunaporejelea sehemu ya hospitali, iwe kwamba kuna mgonjwa mmoja ambaye ni ako katika hali mahututi, lakini wakati anapofika hospitalini, daktari ambaye anastahili kumhudumia ameweza kuweka mbele azma yake ya kuweza kufanikiwa. Maana ufisadi ni ile tabia ya kutokuwa mwaminifu na kutaka kuweza kuridhika ama kuweza kufanikiwa wewe peke yako kutokana na kuumia kwa watu wengine.
Mm, kweli.
Kwa hivyo daktari ameweza kuweka mbele azma yake ya kuweza kufanikiwa ama kupata kila ambacho anahitaji. Inasemekana kwamba huyu mgonjwa anastahili kupelekwa katika chumba cha wagonjwa mahututi na hapo hapo huduma iweze kuanza mara moja. Lakini kwa sababu daktari naye anahitaji labda kiwango fulani cha pesa kabla ya kuanza shughuli yenyewe, izingatiwe kwamba si eti kwamba inastahili kufanyika hivyo, ni kwa sababu tu kwamba ana azma ya kupata kiwango cha pesa juu ama cha juu ikilinganishwa na ule mshahara wake wa kila wakati ama mwishoni mwa mwezi.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo anaweka mbele ile azma, na huyu mgonjwa wakati yuko kwenye foleni ya watu mahututi, unapata kwamba hata kijana ama mama ama baba ambaye anaingia tu aliye tu na maumivu ya kichwa tu, kitu ambacho angeweza kusubiri, na hata pia si eti kwamba akisubiri atakuwa anafanya makosa ama atakuwa ametendewa haki.
Cha kawaida.
Amekuja nyuma ya huyu mgonjwa mahututi, lakini kwa sababu ana uwezo wa kupeana kile kidogo ambacho wao mara nyingi huita chai, kwa sababu ameweza kukipokeza, hivyo anahudumiwa haraka na kisha kuondoka, ama aje na atumie ile tunaita mlango wa nyuma.
Mm.
Kwa hivyo anapita wakati watu wametunga foleni, yeye anakuja moja kwa moja kana kwamba anasema kitu ama anataka kumnong'onezea daktari kitu fulani, lakini hapo hapo anampokeza hela, kisha daktari anamhudumia na kumwacha huyu aliye mahututi kuendelea kugaragara pale, na mwisho wa siku unapata kwamba huyu mgonjwa anaweza kupoteza uhai wake. Si eti
Bila shaka umeweza kuzungumzia madhara kwa ukubwa kwa sekta moja ambayo ni sekta ya hospitalini.
Naam. Afya.
Nadhani umeona sekta ya afya labda imegubikwa zaidi. Labda sijui kama unadhani sekta ipi ambayo labda unaweza kuzungumzia ambayo imeathirika zaidi na swala hili la ufisadi.
Walinda usalama.
Sekta ya ulinda usalama ama sekta ya usalama, hii ni sekta ambayo imekuwa na tatizo la ufisadi, si kwa watoto, si kwa watu wazima, si kwa wasimamizi, si kwa madereva, si kwa abiria.
Mhm. Naam, bila shaka.
Unapata kwamba wakati umeweza kuabiri gari kwa mfano, mimi natoka katika sehemu ya Bungoma, hivyo nimeabiri gari kutoka mji wa Webuye na hivyo naelekea katika mji wa Eldoret.
Mm.
Wakati ninakuja, huyu dereva pamoja na makanga, utapata kwamba viti vimekwisha kwenye gari. Kwa hivyo gari linawabeba abiria 14, lakini bado mnapofika njiani na abiria asimamishe lile gari, dereva atalisimamisha.
Na hata akijaribu kutosimamisha utapata kwamba makanga anasisitiza kwamba asimamishe.
Usimwache yule.
Wakati anasimama, hata yule abiria ambaye anadhamiria kuliabiri lile gari hataweza kutazama kwamba ama kuona kwamba hapa kumejaa ama pamejaa. Utamwona tu
Ama anaona kwamba limejaa lakini
bado ataweza kuingia. Kuna kile kibao kidogo ambacho huitwa sambaza, utaona wanakitia hapo, anakikalia hapo. Kumbuka kwamba hana ule mkanda wa kuweza kumkinga iwapo ajali inaweza kutokea, jambo ambalo linahatarisha maisha ya binadamu ama abiria kwa ujumla, akiwemo hata yule dereva mwenyewe. Jambo lingine ni kwamba sasa makosa yashafanyika, yaani ufisadi umetekelezwa kiasi cha kwamba dereva anahitaji kiwango kikubwa cha pesa, ameweka abiria ambaye hakustahili kuwepo hapo kwa sababu nafasi zote zilizowekwa kwa ajili ya abiria zimejaa. Kwa hivyo itambidi aweze kupalilia ufisadi wenyewe mpaka aweze kufika kule ambako anaenda.
Labda nikikuuliza kipi kinamlazimu huyu abiria kuketi wakati anaona kwamba gari limejaa?
Kwa hivyo kinachoweza kumlazimu abiria kuketi, alivyotanguliza mwenzangu hapa Bwana Kizito alisema kuwa umaskini katika jamii zetu unachangia kuweza kujiingiza katika ufisadi ama kuwa kuweza kufisidi nafasi zozote ambazo tunakutana nazo katika maisha. Iwepo ikizingatiwa kwamba utapata huyu abiria ambaye amepata kwamba gari tayari limeshajaa, anaweza kunong'onezewa na makanga kuwa kwa sababu tunalipisha shilingi 120 kutoka katika sehemu hii hadi nyingine, hivyo wewe hebu ukaketi tu, kuna shilingi ambazo tutakukata. Kwa hivyo tutakukata shilingi 20, ulipie tu shilingi 100. Kwa hivyo anaposikia kwamba ni shilingi 100 ambazo anaenda kulipa, anaona hii 20 ni muhimu hata kuliko maisha yake.
Maisha.
Na ndio maana mwalimu akasema kwamba ufisadi huja ukaweza kuharibu hata na akili zetu. Tunaifisidi na hata akili yetu kiasi cha kwamba hatuwezi kufikiria kwamba tunapofanya hivi athari ambayo itatokea ni yetu sisi wenyewe na itatuathiri sisi wenyewe. Kwa hivyo napata kwamba anaona shilingi 20 ni muhimu kuliko afya yake ama uzima wake, na anaabiri gari tu.
Kuliko afya yake. Naam, bila shaka. Asante sana Bwana Ezekiel. Bila shaka ameweza kudadavua tu baadhi ya sekta ambazo zinaathirika sana na masuala ya ufisadi. Na bila shaka kuna mambo mengine, kuna sekta nyingi tu kama elimu, ofisi za kiserikali na kadhalika ambazo ufisadi umeweza kukithiri mipaka. Na sasa tunakuja katika suala hili la tutaweza kutatua vipi, Bwana Evans Agutu, tutafanyaje ili ufisadi labda upungue, kwa sababu bila shaka iwapo tutaendelea hivi kama taifa, mambo mengi hayatasonga mbele, mambo mengi yatazidi kukwama na uchumi utazidi kuzoroteka. Sasa unaweza kutoa maoni yetu kuhusu jinsi tunaweza tukatatua ufisadi ama tukaupunguza kwa maoni yako?
Naam, asante sana kwa nafasi hii. Nakumbuka vyema alivyoandika Pauline Kea kwenye tamthilia yake ya Kigogo, akasema kwamba viongozi ni wa damu moja tu, wote ni wa damu moja. Na nadhani kwamba kinachowafanya viongozi kuwa wa damu moja ni kwamba yule anayewania anawania akiwa mzuri, lakini anapopata cheo ambacho anakihitaji anabadilika, anaweza kuwa hata mbaya kuliko yule ambaye alikuwa kwenye nafasi hiyo awali. Kwa hivyo kutokana na hilo la kuwa na damu moja, nadhani kile ambacho binadamu anafaa kufanya ama Waafrika tu, manake huku ndiko maswala ya ufisadi yamekithiri sana. Kwa hivyo napendekeza kwamba kila mtu ambaye anaenda kwenye anayechaguliwa kwenye nini yoyote, nafasi yoyote ile ya uongozi, awajibike vyema na afanye kile ambacho anapaswa kukifanya. Naam, kisha kuna kauli ambayo mwenzangu anaitwa Murambakane Wanyonyi alipenda kuniambia wakati mmoja. Aliniambia kwamba iwapo ako na shilingi 1,020, kwa hivyo 1,020, na uje kwake na uchukue shilingi 20, hata kama ako na pesa hizo nyingi kiasi gani, na uchukue shilingi 20, bado utakuwa mwizi, maanake umechukua bila hiari yake.
Naam.
Mwizi ni mtu ambaye anachukua kitu bila hiari ya mwenye kitu hicho. Kwa hivyo ni mwizi tu.
Na mwizi ni mwizi tu.
Kwa hivyo Ufisadi pia unaanzia kiwango kidogo tu. Unaona pale ambapo mtoto wako mmoja unamuonea, unampatia kingi kuliko chakula kingi kuliko mwingine, ufisadi unaanzia hapo. Kwa hivyo unaanza tu kwa kumpendelea yule kidogo kidogo hivyo, na masuala ya ufisadi unaendelea hivyo yakikuwa hivyo. Na kwa hivyo ningependekeza kwamba kila mmoja tu awajibike. Naam, awajibike, aridhike na kile ambacho ako nacho. Mwenzangu hapa pia aliongelea mambo ya barabara, afisa wa usalama ambao wanakuwa kwenye barabara. Alieleza kwamba huko, na unajua kwamba ufisadi ni jambo ambalo linakuwa. Naam, ni jambo ambalo likianza, kile ambacho umekipata kwa njia ya ufisadi utakiendeleza tu hivyo kwa njia ya ufisadi mpaka mwisho. Maanake hakuna jinsi yoyote ile ambapo utaweza kujinasua. Naam, ni kama utandabui ambao mtu hawezi akajinasua kutoka kwa utandabui huo. Kwa hivyo,
Kulingana nawe, ufisadi unaweza ukakamilika kwa njia fulani ukaisha?
naam, ufisadi unaweza kukamilika, lakini inabidi kila binadamu kama nilivyosema ajirudi mwenyewe na afikirie kwamba hili ndilo ninalopaswa kulifanya. Kwa hivyo abiria kwa kiwango fulani anaendeleza masuala ya ufisadi kwa kupeana ama kwa kupanda gari ambalo limejaa. Iwapo atakataa kupanda gari hilo, wale makanga na dereva hawatapata pesa za ziada. Na iwapo hawana pesa za ziada na wazingatie mikakati yote ambayo yamewekwa ya barabara, hakutakuwa na haja ya polisi kuwasimamisha kwenye barabara. Kwa hivyo mambo yataendelea tu sawa hivi. Na pia jambo ambalo nimekuwa nikijiuliza ni kwamba hawa wanasiasa wanavyokuja, wanawahutubia ama wanatuhutubia kwa muda, kisha baada ya kutuhutubia wanatueleza kwamba ama wanatupatia visenti tu 50, 100 ama hata 500. Kwa hivyo wewe kama mwananchi unayepokea pesa hizo, gundua kwamba pesa hizo hakuzichuma kwenye mti. Naam, alizitoa mfukoni. Kwa hivyo atakapopanda ngazini na kwenda kwenye uongozi, ataanza kuchukua pesa hizo zake ambazo alizitumia. Kwa hivyo ni sisi wenyewe ndio tunadumisha ufisadi kwa kile ambacho hata najiuliza kwamba ni pesa zile ni hongo ama ni kwa kazi ngumu ambaye mtu anafanya. Yani, kwa nini apewe pesa zile kwa kuja kusikiliza hotuba? Iwapo mtu ni mzuri ni mzuri, iwapo ni mbaya ni mbaya pia. Kwa hivyo binadamu turidhike na kile ambacho tuko nacho. Mwenzangu pia aligusia swala la umaskini. Umaskini pia ni jambo ambalo linafanya ufisadi kuendelea. Manake maskini ambaye hajiwezi ni mnyonge kwa kawaida. Kwa hivyo atahitaji msaada wowote ule, na katika wenzao kuwapatia msaada wanaweza kwa njia fulani kuwanyanyasa. Naam. Kwa hivyo iwapo huna chakula ama huna hela za kuanzisha biashara, atasema basi nitakupatia hela lakini upeleke hatimiliki yako ya shamba. Kwa hivyo unapata kwamba hatimiliki ni hela nyingi kuliko inagharimu hela nyingi kuliko hela ambazo amepewa.
Ile ambayo amepewa.
Na iwapo utashindwa kulipa hela hizo, yule mtu ambaye alikukopa pesa atakuja kuchukua shamba lako. Kwa hivyo ni njia ambayo maskini pia wanajipata wanaendeleza ufisadi. Yule mwenyewe ambaye japo ni kwa makubaliano alimpatia ama alimkopa pesa kwa hatimiliki yake, ni kweli tu kwamba baadaye ama mwisho wa siku amejihusisha na ufisadi. Kwa hivyo nadhani kwamba itakuwa tu vyema pia kwa mtu kujitahidi mwenyewe, manake usipojitumikisha ama usipo, inasemaje, unaweza
Kujituma.
Usipojitahidi,
kutumika. Naam, usipojitumikisha, naam, ama usipojituma vizuri utatumikiwa ama utatumikishwa.
usipojituma,
Naam, naam, naam.
utatumiwa.
Kwa hivyo usipojituma utatumiwa. Kwa hivyo wenzetu tu ambao wanatutizama na wengine, kila siku kumbuka kwamba wewe ndiwe unajipatia hadhi yako. Usipojituma kama nilivyosema, utatumiwa. Asante.
Asante sana kwa maelezo mazuri. Labda tukimalizia, Bwana Kizito, kwa kauli fupi tu, unadhani vita dhidi ya ufisadi tunaweza tukafaulu tukashinda vita hivi kama taifa?
Bila shaka, sababu ukiangalia mataifa kama China yaliyopiga hatua katika uchumi, Hapo mtu atapatikana ametenda au ana kosa la ufisadi, hatua huchukuliwa. Lakini kinyume na Kenya, Kenya unafurahisha sana.
Mm.
Kwa mfano, katika mataifa yale mfisadi yeyote amewekewa hukumu ya kifo, aidha kwa kunyongwa au kwa kuchomwa au kwa kuuawa.
Mm.
Lakini hapa Kenya kila mfisadi yeyote anachaguliwa kuwa kiongozi,
Anaye.
Anapandishwa hadhi.
jambo ambalo kidogo lazima tulipigie msasa, hasa katika katiba yetu, kwa sababu ninavyoona ni kana kwamba ile katiba yetu iliandikwa kwa pensili, haikutumiwa wino wowote, sababu sijui kama umesoma Shamba la Wanyama.
Mm. Mm.
Aha. Na kwamba kila mnyama na asilale kwa kitanda,
Ni nguruwe tu.
ni nguruwe tu ndiye anastahili kulala kwenye kitanda.
Mm.
Lakini kondoo anajiuliza, mbona nguruwe analala kwenye kitanda? Aha. Kwa hivyo kuna sheria ambazo wanaziweka, alafu wanaongeza kifungu tu cha kuwafaidi.
Mm.
Kwa mfano wanasema kwamba kila mnyama na asinywe pombe. Aha. Tunaanza kuulizana mbona wale wanakunywa pombe na wanasema tusinywe. Lakini kuna kifungu kilichoongezwa wakasema kwamba na kila mnyama asinywe pombe kupindukia.
Mm.
Kwa hivyo nadhani hapa Afrika
Kauli za kifisadi hizi.
naam, hizo ni kauli za kifisadi kwanza. Kwa hivyo ufisadi unaweza isha iwapo utajifunza kurudisha salio la shilingi 5 na hata la ile 50.
Mm. Mm. Lazima tuanzie chini.
Kwa hivyo mfisadi tushatambua kwamba ni mimi na wewe msikilizaji au mtazamaji.
Mm.
Kwa hivyo tujifunze kwanza kwa kurudisha salio, hata likiwa la shilingi 2 lirudi, kwa sababu hayati Rais Kibaki alijifunza sana kwa masuala ya masalio.
Mm.
Iwapo litasalia shilingi 2 zimeratibiwa kufanya jambo fulani, zirudishwe.
Mm.
Naam, bila shaka.
Asante sana. Bwana Ezekiel, tukimalizia ama kauli yako ya mwisho, labda nikikuuliza uwape ushauri ama uwaelekeze wanafunzi wa vyuoni ama jamii changa ambayo inakuja na tayari inaona kwamba ufisadi umeenea, ufisadi umeathiri tayari nchi na jamii zetu, unaweza kuwashauri vipi ili wasiweze kujiingiza kuzamia katika ufisadi?
Naam, swali zuri. Labda niseme hivi. Katika kitabu chake Yvonne Awuor Odhiambo anazungumza kitabu ambacho kina mada katika lugha ya Kiingereza The Weight of Whispers.
Mm. Mm.
Kuna mhusika ambaye anaitwa Boniface Kuseremane, na huyu Boniface anatoa kauli kwamba pana sababu gani nyingine ya mtu kumpiga mwingine kando na sababu kwamba anao uwezo wa kufanya hivyo.
Mm.
Kwa hivyo ukimwona mtu anafanya ufisadi, basi anao uwezo wa kufanya ufisadi.
Ufisadi.
Lakini ufisadi ni jambo ambalo ni baya, ni tabia iliyo mbaya katika jamii, maana tumeona ikiwaathiri wengi na ikiathiri sekta mbalimbali. Itakuwaje kwamba kwa sababu tuna uwezo wa kufanya ufisadi tutumie tu ile hali kwamba kuna uwezo na tujiingize katika ufisadi pasipo kuangalia athari ya ufisadi wenyewe? Kwa kuwa ni wazi kwamba ufisadi hauna uzuri wowote ama faida yoyote kwa binadamu. Kwa hivyo kile ambacho tunahakikisha ama kwa jamii ambayo inakuja ama jamii ibuka, ni wazi kwamba ukweli wa neno kwamba kuna uwezo wa kufanya ufisadi upo hata kama ni katika Biblia.
Mm.
Ndio maana Mwenyezi Mungu anapopeana amri zake alikuwa anasema kwamba wasi, wasi. Kwa nini aseme kwamba mtu asi? Kumaanisha kwamba huyu mtu ana uwezo wa kufanya hivyo.
Mm.
Kwa hivyo anakataza. Kwa hivyo tusiuchukulie uwezo tulionao wa kuweza kujiingiza katika mambo maovu na kuweza kulifumbia jicho athari ama madhara ya jambo lenyewe
Yaani tuangazie kwa mapana yale madhara ambayo tunayaona.
tunalolifanya ya kweli.
Mm.
Halafu pia tuhakikishe kwamba ikiwa tuna uwezo wa kuweza kufanya ufisadi, ina maana kwamba vile vile tuna uwezo wa kuweza kukwepa ufisadi. Na ufisadi, tunapopeana maana ya ufisadi ni kwamba ni tabia ya kuweza kujilimbikizia ama kuweza kuwa mdanganyifu ili ujifaidi wewe mwenyewe, hasa kwa watu walio kwenye madaraka. Na utapata kwamba mwingine kwa sababu ni jamii ibuka, yeye ni mtoto mdogo, anasema kwamba ni viongozi pekee ambao wanajihusisha na ufisadi. Zingatia kwamba wanasema mtu ambaye yuko kwenye madaraka.
Na mtu atakuwa anasema kwamba ama atakuwa akijiambia kwa sababu mimi siyuko kwenye madaraka, jinsi ulivyosema kwamba shilingi 5 ukipewa hiyo ni ya ziada, hivyo ni yako. Hapana, yale ndiyo madaraka ulionayo. Kwa hivyo kila binadamu ana madaraka fulani katika maisha yake. Kwa hivyo kila ambacho tunastahili kuhakikisha kukifanya kama wanadamu, na hasa kwa ile jamii ambayo inaibuka, ni kwamba tutumie madaraka yetu vizuri. Tuangazie kwamba tunavyohisi sisi wenyewe ndivyo watakavyohisi wengine wakati tunawafanyia jambo ambalo linatufaidi sisi na linawaumiza wao. Tufikirie kwamba ikiwa lile tulilowafanyia tutafanyiwa sisi, tutahisi vipi na ni yepi tutaweza kukutana nayo baada ya kufanyiwa hayo ambayo tumeweza kufanyiwa. Kwa hivyo tukimakinika, tutambue kwamba kila binadamu anastahili kubebwa kwa nafasi fulani ama kwa njia fulani, na tuhakikishe kwamba tunatumia madaraka yetu vizuri, tunatumia uwezo tulio nao katika nafasi zozote zile vizuri, basi ufisadi hautakuwa jambo tena la kuweza kuzungumziwa kila mara na kila wakati. Asante
Na bila shaka tutakuwa tunaweza kupiga hatua kama jamii. Labda Bwana Agutu, tukifunganya ama tukimalizia, labda pia wewe, labda kauli yako ya mwisho kuhusiana na labda, wajua wakati kikombe kimejaa kitu fulani kisha umekitoa umemwaga, hicho kikombe haifai ukiwache bure, kwa sababu labda mambo mengine yataingia ndani, labda uchafu na vumbi.
kabisa.
Lazima utie kitu cha muhimu ambacho unahitaji. Sasa labda nikikuuliza, wakati tuna mtu ameachana na ufisadi ama amekubali kwamba ufisadi ni kitu kibaya, mambo yepi ambayo unaweza kupendekeza ama mienendo ambayo mtu anaweza kufanya ili ajiendeleze? Kwa sababu labda ufisadi ulikuwa ukimwendeleza kwa njia fulani, masuala mazuri ambayo mtu ama binadamu mwenye akili razini anaweza akafanya ili ahakikishe kwamba anaendeleza maisha yake bila ufisadi.
Naam, kwanza nitaanza kwa kusema kwamba jambo moja iwapo linafanywa na watu wengi, kama jambo hilo ni baya, halimaanishi kwamba ni nzuri. Kwa vile niseme kwamba ikiwa naiba na watu wengi naiba, wewe waiba, mwingine anaiba, hivyo hivyo, si kwamba haihalisi kwamba kuiba sasa ni kuzuri. Naam. Kwa hivyo iwapo binadamu ameshajirudi na kutambua kwamba hafai kuwa mfisadi, kinachofuata ni kwamba anafaa kuwa mwenye bidii. Naam, kwa sababu ufisadi unatokana na ile hali ya kutamani kile ambacho huwezi kuimiliki ama kile ambacho unahitaji cha ziada tu. Naam. Kwa hivyo kwa uzembe, naam, bila kuchukua nguvu yako yoyote.
Kwa uzembe ama bila kujituma.
Kwa hivyo binadamu ajitahidi, naam, na awafikirie wenzake, awafikirie wenzake. Tuishi tu kwa utu na ubinadamu, na mambo ya ufisadi yataisha.
Mambo ya ufisadi yatakuwa yanaweza kukamilika.
Naam.
Asante sana mtazamaji kwa kuweza kufuatilia makala hayo kuhusu ufisadi. Hii ni Loof Africa. Kwa niaba ya wenzangu naitwa Bwana Levi Okundi. Endelea kuwa nasi. Asante.